Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema baada ya kupatikana kwa taarifa za wizi huo, kikosi cha makachero wa kituo cha polisi wilaya Sikonge walianza kufanya upelelezi wa kina.
Aidha, baada ya askari kufanya upelelezi wa kina, walifanikiwa kukamata mifuko 600 ya mbolea hiyo na kuwakamata watuhumiwa wanne waliotambulika kwa majina ya Paul James Bilia, huyu ana miaka 49, mkulima mkazi wa Rupa Tingatinga Chunya. Wa pili ni Tito John Haule mwenye umri wa miaka 48, huyu ni dereva na mkazi wa Iringa mjini. Watatu ni Athumani Rashid Kilatu mwenye umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Rupa Chunya. Na wanne ni Eneza Nyika Eneza, huyu ana miaka 37, ni afisa shughuli wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Katavi LATCO. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya shughuli za upelelezi kuwa zimekamilika.
Naye mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amefika kituo cha polisi wilaya ya Sikonge kushuhudia shehena hiyo ya mbolea iliyokamatwa, huku akiwapongeza polisi wilaya ya Sikonge waliofanikisha kukamatwa kwa shehena hiyo.
Tarehe 24 ya mwezi wa 10 kulitokea tukio la ajabu kidogo. Kama mtaona, hiyo ni truck, magari makubwa yale yanayobeba mizigo kwa tani kubwa. Hilo ni truck inabeba mzigo wa tani 30, lakini truck ya kampuni ya Mkwawa ambao wanajihusisha na ununuzi wa zao la tumbaku hapa mkoani Tabora na maeneo mengine ya nchi. Sasa kipindi hichi chote serikali imeleta mbolea, ipo kule Mbeya, lakini nyingine inatokea Dar es Salaam. Sasa hayo magari, makampuni hayo yanachukua mbolea kule Mbeya, yanaleta maeneo huku ya wakulima hapa Sikonge, Urambo, Kaliua, Uyui, Tabora manispaa na maeneo mengine. Hapo ni kwa Tabora na maeneo mengine ya nchi. Wakati huyu dereva ambaye ni mtumishi wa kampuni ya Mkwawa akitoa hiyo mbolea kule Mbeya, alipofika Mpanda, nafikiri aidha ni tabia yake walikuwa hawajaijua au vipi au nini kilimtokea, akauza mbolea yote hiyo ya tani 30 akaiuza pale Mpanda, na mbolea hiyo kwa tani hizo 30 ina thamani ya shilingi takribani zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Ila yeye aliuza kwa shilingi milioni 20 cash, wakampatia hiyo hela, akaja akatelekeza hilo truck la gari hilo, akaondoka zake. Sasa vyombo vya usalama, kama nilivyokuwa nimetoa taarifa mara kadhaa kwamba tunayo intelijensia nzuri sana katika mkoa wetu. Vyombo hivi vinafanya kazi nzuri sana. Tuliunda kikosi cha maaskari, makachero, wataalamu takriban watano hivi, wakafuatilia kwa kina tukio hili kulijua. Inatusaidia tuweze kulijua, lakini pia tuweze kukomesha nidhamu mbaya ya namna hiyo. Kwa tani hizo, tani 30, kama ni shamba zingeweza kukava ekari zaidi ya 150. Sasa unaweza ukaona ekari 150 ni wakulima wangapi ambao wangekuwa wamepata hasara hiyo. Na kama ni tumbaku kwa wastani wa dola 2.1 ya sasa ilipo, sio zaidi ya dola 255,000 za Kimarekani. Yote hiyo ni hasara ambayo wakulima wetu wangeweza kuipata. Kwa hiyo makachero wetu walifanikiwa kumkamata huyo dereva, walimfuatilia mpaka huko wakaenda kumkamatia Ludewa, wilaya ya Ludewa kule Njombe. Huyu aliyekuwa ameenda amejikita huko maporini, kwa maelezo amenunua chainsaw, anapasua mbao huko. Sasa aidha ni mtaji alikuwa anautafuta, lakini alikuwa anautafuta kwa utaratibu ambao sio mzuri. Baada ya kumkamata, vijana wetu wamemleta na wakapita wakakamata wote waliokuwa wamehusika, waliokuwa wamenunua hiyo mbolea na wale madalali walikuwa wanamdalalia, wote tunao hapa kituoni, takriban watu watano ambao tumekamata wanne mpaka sasa, mmoja bado anatafutwa, lakini naamini atapatikana. Na kama ataiona taarifa hii ni vizuri tu ajisalimishe polisi popote huko aliko, aidha ni Mpanda au aje hapa Sikonge ajisalimishe, lakini vinginevyo kumkamata lazima. Kwa hilo ndilo tulilonalo. Hawa lazima tutaonyesha, tutatolea mfano hawa. Zipo mbolea huwa zinaibiwa na maeneo mengine, lakini kwa hapa Tabora tunashukuru vyombo vyetu vimefanya kazi nzuri sana. Na nikasema, na ndio rutini yangu na utaratibu wangu, Askari akifanya kazi kama hii, msiache tu akasema ni jukumu lao. Lazima mwape motisha. Kama tunazipa timu zinacheza tunawapa mpaka milioni 20, sawa, wanatufurahisha, lakini hawa wanaolala nje wanafuatilia vitu kama hivi vikubwa, hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Nikasema niwapatie kiasi cha fedha. Hela hii ni shilingi milioni 3. Vijana hawa, inspector huyu aliyekuwa anaongoza kikosi hichi atagawana na wenzake kwa utaratibu ambao watauona wao. Nakushukuru sana bwana kwa kazi nzuri. Fanyeni kazi hivyo hivyo. Najua hao watu walisumbuliwa sana. Wauzaji na wanunuzi wa mbolea ni matajiri sana. Walimsumbua sana huyu bwana akiwa Mpanda anafanya shughuli zake za kipolisi, lakini na wenzio waliokuwa wanaambatana nao. Walipigiwa simu nyingi, walitumia message nyingi. Bahati nzuri alikuwa very well, yupo vizuri, alikuwa amejipanga vizuri, lakini ana weledi wa kipolisi. Hakuwa attempted na yote hayo majaribu ambayo alikuwa ameyapata. Kwa ni vizuri watu kama hawa tunawazawadia, lakini na RPC hawa vijana ndio wa kuwa promote promotions zikitokea.
Kutokea mkoani Tabora, jina langu ni Khadija Omar Mazezele na hii ni Mabadiliko Chanya TV.